Na kwingineko, kampuni za uchimbaji madini zimetakiwa kulipa mrabaha kabla ya kuanza shughuli za uchimbaji madini.
Akizungumza katika eneo la Kishushe,kaunti ya Taita Taveta, waziri wa madini Hassan Joho amefichua kwamba wachimbaji madini wamekuwa wakitumia fursa za mianya ya kisheria iliyopo kwa kuuza madini na kurejesha faida kabla ya kulipa mirabaha yao, jambo ambalo linaathiri ukusanyaji wa mapato kutoka katika sekta hiyo.
Aidha, Waziri Joho alisema kuwa ana mpango wa kupendekeza marekebisho ya sheria ili kuimarisha na kuhakikisha uzingatiaji wa sheria.
Mining iko na opportunity kubwa. Hii nchi iko na madeni kubwa. And I'm thinking one way tunaweza jiokoa kama Kenya ni kwenda kuchukua madini yetu ili tupate fedha tukomboe nchi yetu. Alafu kuna mtu anakaa hapa kwa sababu ya ufisadi kiasi, unaweza kufanya mambo ya kipuzi. Never under my watch. Have no space for speculators. We don't. Wewe kama unataka kuja kumine madini Kenya, jipange na uwekezaji wako, ukipewa leseni uingie kiwanja.